Mtu alikufanyia makosa na una revenge peke yako, you will be killed. Mwachia Mungu. Hakuna siku mtaanza kurevenge na Mungu pia ako na wewe una revenge na yeye. Atatoka mapema revenge peke yako. Lakini Wakristo wasikii mpaka waende kotini, mpaka kesi igeuke iwashinde. Anaambiwa next week unafungwa, ndiye anakuja kulia kwa madhabahu. Lakini saa zile pastor anaambia mwanangu, wachia Mungu. Ah, hakuna Mungu na nimwachia. Naenda peke yangu. Pastor, nyamazia hapo. Ningoje kanisani tukutane church kwa madhabahu yako. Hii ni ya familia, wamefanya uamuzi, tunaenda wapi? Kotini. Nendeni. Nendeni. Saa zile lawyer wako atanunuliwa na yule lawyer amenunuliwa, hutajua. Hautaamini. Bwana sifiwe. Na lawyer wako amepotea na hayuko tena, na una the following week mkienda kesi inabadilika tena, inakupiga, unapiga hesabu nifanye nini? Mimi hata mimi sitajua. Ukija kwa madhabahu, tambia mlilie Mungu wako, rudi kwa Mungu. Nilikwambia uachie Mungu, tuiombee, Mungu akushughulikie. When you take an action to revenge, God will never follow you. Nakwambia mbele ya hawa watu, utakufa, utauawa. Okoka, wacha kifo cha ndugu yako, rudi shule, concentrate with your life. Nyota ya ndugu yako aliyeuawa, Mungu atakupatia adabu, utakuwa nyota kwa familia. Leave alone those things you are doing, you will die. You will die. Nimesema Mungu anafanyanga kitu ni kama mwanadamu hataki. Na hiyo njia ndio anasema hapa, hiyo njia nitainua hiyo familia yenu. Wacha afanye yale anayotaka. Ni sawa?
Ni hivyo. So kitu ingine
Umenielewa ama ni kitu kingine?
ni hivyo, nimekuelewa.